Pekee kabisa nipende kuchukua nafasi hii kuweza kuitambulisha ICHF, bima ya afya iliyoboreshwa. ICHF ni mpango madhubuti uliobuniwa na serikali kama sehemu ya kuhakikisha kwamba wananchi wa kipato cha chini wanapata huduma bora ya afya. Kwa sasa halmashauri ya manispaa ya Tabora inaendelea na kampeni ya kuhamasisha wananchi wake ili kusudi waweze kuchangamkia na kuchukua bima ya afya ya ICHF iliyoboreshwa. Kampeni hii ni ya wilaya nzima katika manispaa ya Tabora. Mimi nikiwa kama kiongozi wa ngazi ya wilaya, niwaombe viongozi wa kisiasa wakiwemo waheshimiwa madiwani, wabunge, viongozi wa dini wahamasishe wananchi katika manispaa ya Tabora ili waweze kukata bima ya afya ya ICHF iliyoboreshwa. Gharama ya ICHF iliyoboreshwa ni shilingi 30,000 tu, na gharama hii ni kwa mwaka mzima. Ukikata hii bima ya ICHF, bima iliyoboreshwa kwa shilingi 30,000, itakupa nafasi mwananchi pamoja na mke wake pamoja na watoto wengine wanne kuweza kupata huduma hiyo kwa kipindi cha mwaka mzima. Niombe wananchi wa manispaa ya Tabora wakimbilie huduma hii ya ICHF iliyoboreshwa, kwa sababu matatizo huwa yanakuja katika kipindi ambacho hauna pesa. Lakini ukiweza kujibana bana ukakata bima ya ICHF iliyoboreshwa kwa shilingi 30,000, ukipata matatizo tayari hiyo ni hela yako ambayo tayari uko nayo mfukoni, uko nayo kwenye kadi ile pale. Kwa ile kadi utakwenda kuitoa na kuweza kupata huduma ya afya. Kwa hiyo niombe wananchi wa manispaa ya Tabora wachangamkie fursa hii ya bima ya afya iliyoboreshwa kwa shilingi 30,000 tu, yeye mkataji, mwenza wake, watoto wao wanne. Bima ya afya ya ICHF iliyoboreshwa inawezekana kwa manispaa ya Tabora. Mimi na wewe tuchangamkie bima ya afya ya ICHF iliyoboreshwa.
Mfuko wa ICHF au huduma ya bima afya ya jamii imeanzishwa na serikali kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi hasa wa kipato cha chini ili waweze kupata huduma bora za matibabu katika vituo vya kutolea huduma za afya. Na mfuko huu kimsingi umeanzishwa kwa sheria. Umeanzishwa kwa sheria ambayo inatambulika kabisa na serikali. Na kwa manispaa yetu ya Tabora, huduma hii ya mfuko wa afya ya jamii umeanza kutekelezwa tangu mwaka 2019 Januari. Na utaratibu wa kujiunga na mfuko huu ni kwamba kaya moja yenye watu sita inaweza ikasajiliwa katika mfuko huu, ambapo katika watu sita kila mmoja anapatiwa kadi yake na malipo ni shilingi 30,000. Wakishalipa shilingi 30,000 hiyo, kaya hiyo itaendelea kupata matibabu katika vituo vyote vinavyotoa huduma ya afya vya serikali kwa muda wa mwaka mzima. Baada ya mwaka kuisha, kaya hiyo inatakiwa tena ihuishwe kwa kulipa shilingi 30,000. Na mtu anapojiandikisha katika mfuko huu wa bima ya afya ulioboreshwa, yani CHF, ataweza kupata huduma za afya katika vituo vya zahanati, hospitali za wilaya mpaka hospitali za rufaa anapata huduma, lakini sharti ni kwamba afuate taratibu za rufaa. Ninaposema taratibu za rufaa, maanake ni kwamba mtu huyu lazima aanze kupata huduma kwenye zahanati, ikishindikana basi apewe rufaa katika ngazi inayofuata, na huko ikishindikana basi apewe rufaa katika ngazi inayofuata na inayofuata, ndipo anaweza kupata matibabu.
Naomba niwatoe hofu wananchi wa mkoa wa Tabora au wa manispaa ya Tabora kwamba unapojiunga na huu mfuko wa bima ya afya kwa 30,000, kuna mwingine anawaza kwamba hatahudumiwa kwenye hospitali ya rufaa, mwingine anawaza sitahudumiwa kwenye zahanati zetu za serikali au vituo vya afya. Hiyo ni dhana potofu, sio kweli. Huduma kama tulivyotangulia kusema zinazolipiwa pale, kuanzia kumuona daktari, huduma za maabara, huduma za dawa, huduma za ushauri, zote hizo zinalipiwa na hii bima yetu 30,000. Mfano, kwa kawaida kama hujakata bima, kwenda kumuona daktari kwenye zahanati zetu, vituo vya afya ni shilingi 3,000. Bado kukata kadi, bado utaandikiwa vipimo vya maabara ambavyo pia vina gharama zake kila kimoja. Bado utaenda kuambiwa swala la dawa kama zitakosekana pale kwenye kituo chetu. Kwa hiyo hii bima ya CHF iliyoboreshwa inalipa kuanzia ile kumuona daktari, baada ya 3,000 unamuona daktari bure. Ukija kwenye maabara, vile vipimo vyote ambavyo mwingine atachangia gharama, wewe utavipata bure. Ukitoka hapo kwenye swala la dawa zilizopo kwa ngazi ya zahanati, vituo vya afya na hospitali za rufaa, zote utapata kama mwananchi mwingine anayetumia bima nyingine kubwa. Hii imewekwa kwa ajili ya wale wananchi ambao tuna kipato cha chini. Niwatoe hofu wale wote ambao wanasuasua kujiunga na mfuko huu, wafanye ima kwenda kuwaona watendaji wetu ambao watawaunganisha na waandikishaji wetu, wataandikishwa pale wao na kaya zao.